ربنا رحمة إنك أنت الوهاب.
A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie habibi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika meza hii, kipindi kikiwa ni Familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume. Mimi ni wako Hassan Roki na tutakuwa naye mgeni wetu kama kawaida Sheikh Rehani Yasin akituendelezea. Tutakuwa naye mgeni wetu Sheikh Rehani Yasin baada ya muda usiokuwa mrefu akituendelezea mada hii ya ndoa au familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume. Nikusihi uandamane nasi hadi tamati mwa kipindi na utufuatilie katika msururu huu wa vipindi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ili tuweze kupata kufaidika pamoja. Tutakuwa wenye kurudi tukiwa tutakuwa na shekhe katika studio zetu hizi. Usiende mbali, tuandamane hadi tamati tuweze kufaidika pamoja insha Allah. Naam, karibu mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuahidi tutakuwa naye mgeni wetu wa kawaida Sheikh Rehani Yasin ambaye kama tunavyomwona yuko tayari kabisa katika studio zetu hizi. Sheikh, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh katika studio.
Ahsantum.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu taslimi ala habibina al-Mustafa Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii adhim, neema ya siha, ambapo tunashukuru Mwenyezi Mungu ametukutanisha kwa mara nyingine tukiwa ni wenye afya na tukiwa salama. Lakini pia hatutaacha kumwomba kwa wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu aweze kuwapa shifa ya haraka na aweze kuwapa siha na afya njema insha Allahu Ta'ala.
Ndio. Ndio.
Leo tutaendelea kujadili swala letu la wanawake ambao haturuhusiwi kuwaoa.
Kuoa. Naam.
Katika vipindi vilivyopita tulikuwa tukiangalia moja katika wanawake ambao haturuhusiwi kuwaoa kwa sababu fulani inakuwa ni kunyonya, lakini pia kuoa.
Ndio. Kuoa.
Na katika kuendeleza katika muendelezo huu wa kuoa kuna nukta nyingine pia inabidi tuiendeleze, ambayo nukta hii ya kuoa, aya inasema wa antajma'u baina al-ukhtayn, na kukusanya kati ya dada wawili.
Baina al-ukhtaini.
Baada ya kuwa umeoa, Yule mwanamke uliyemuoa ana ndugu, ana dada zake ambao sawa sawa dada kwa mama mmoja au kwa baba mmoja au kwa wote wawili, hao ni dada zake.
Ndio.
Sasa swali linakuja kwamba kifiqhi, je, naruhusiwa kumwoa dada wa mke wangu au siruhusiwi? Uislamu unatueleza au sheria inatueleza kwamba dada wa mke wako maadamu upo na mke wako huruhusiwi kumwoa, ambao wanaita kwamba ni alhuruma almuwaqqata, sio huruma daimia.
Naye. Daimia.
Kuna uharamu mwingine unakuwa ni huruma abadia, uharamu wa milele, kwamba huwezi kumwoa milele.
Abadia. Kwa mfano mke mama yake milele
Mama yake, asante, milele huwezi kumwoa. Sasa inakuja nini? Dada wa mke. Dada wa mke huruhusiwi kumwoa, lakini kwa wakati fulani. Yani kwa mfano, maadamu bado upo na dada yake huwezi kumwoa.
na dada yake huwezi ukamuoa.
Yani kwa mfano, imetokea la samaha Allah, mmeachana na dada mtu, mke wako mmeachana naye. Swali linakuja kwamba nimeshaachana naye, siruhusiwi kumwoa. Swali linakuja la, sasa hivi haupo naye.
Upo naye njama.
Aya imesema wa antajma'u, yani kuwaoa wote pamoja.
Kuwachanganya katika ndoa,
Yani bado una mke afu unamleta na mwingine, wanakuwa pamoja katika ndoa. Kuwachanganya katika ndoa mtu na dada yake hairuhusiwi.
mtu na dada yake. Naam.
Lakini umemwacha au la samaha Allah, Mwenyezi Mungu apitishe mbali, apishe mbali, amefariki mathalan, unaruhusiwa kumuoa dada mtu.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo kumuoa dada mtu sharti lake ni wewe kuendelea kuishi naye. Sasa hapa inakuja kwa sisi madrasat Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam, tuna ndoa aina mbili, kuna ndoa ya daima na kuna ndoa ya muda.
Ndio. Munqati. Ndio.
Je, ndoa ya daima siruhusiwi na ya muda pia siruhusiwi?
Na ya muda vipi?
Zote mbili haziruhusiwi kwa sababu zote ni ndoa.
Haziruhusiwi. Ni ndoa.
Sawa sawa daima, sawa sawa ya muda, zote haziruhusiwi. Kwa sababu ndoa ya muda pia nayo ni nini?
Ni ndoa.
Ni ndoa. Kwa hivyo hukumu, kuna baadhi ya mambo inawezekana yakawa ni tofauti kidogo, lakini bado inahesabika kuwa ni nini?
Yani zile haramu zinazosababishwa na ndoa katika ndoa ya daima ndizo zile zinazosababishwa na ndoa ya muda pia.
Naam. Ahsantu. Yani hata kama mwanamke ambaye uliyemuoa kwa muda, kwa ndoa munqati, yani ndoa ya muda, swali linakuja kwamba mama yake unaweza kumuoa? La.
Na baada ya kuwa muda umeisha kwa mfano, haiwezekani.
Hata kama muda umeisha, inakuwa ni hurma abadia bimujarrad an aqadta alayhi ba'd, yani ile tu kufunga naye ndoa na uka nini, basi inatosha kueneza uharamu, yule mama yake inakuwa ni nani?
Basi imetosha ndio
Ni haramu kwako. Kwa hiyo ilikuwa ni mwanamke ni katika wanawake ambao haturuhusiwi kuwaoa.
kuoa.
Nadhani hawa zawaj binti al-akh wa ukhti ma'a al-amma wal khala, hiyo nadhani tuliashiria kule kwa ruhusa ya mke.
Ile sheria ndio kwa ruhusa ya mkeo.
Yani mke, una mke sasa, shangazi yake, yani mtoto wa kaka yake au mtoto wa dada yake.
Yani istithnaan hapa ndio Qur'ani imempatia mwanamke ruhusa ya uwezo wa kumruhusu mumeo ama kumkataza katika kuongeza mke.
Ahsantum. Ahsantum. Katika nukta hii unataka kumwoa mtoto wa kaka yake, hapo inabidi mke wako atoe ruhusa. Sasa inategemea na sidhani kama anaweza kutoa ruhusa. Sasa
Naam.
inawezekana wapo ambao wanaotoa ruhusa, lakini sharti ni kwamba atoe ruhusa.
Naam. Atoe ruhusa, naam.
Akitoa ruhusa unaruhusiwa kumuoa, asipotoa ruhusa taban wasije wakatuelewa tofauti.
Bismillah.
Yani si kwamba mwanamke kwamba kila unapotaka kuoa mwanamke anatakiwa atoe ruhusa.
Ndio. Atatoa ruhusa. Ni katika hii mauridi hili tu.
Katika hili tu anapotaka kumuoa mtoto wa kaka yake au mtoto wa dada yake, ndio anatakiwa yeye atoe nini?
Mtoto wa kaka yake au mtoto wa dada yake.
Atoe ruhusa.
Yaani mimi unanitaka kunichanganya na mtoto wa kaka yangu ama mtoto wa dada yangu.
Mtoto wa kaka yangu hasa, mtoto wa dada yangu.
Mimi nikubali.
Kwa sababu inabidi yeye sasa ndio aangalie anaweza kuishi naye, anaweza, muhimu aangalie maslahi yako wapi, na yeye ndio atoe ruhusa. Lakini si kwamba katika sheria hairuhusiwi, inaruhusiwa, lakini kwa sharti mke wako atoe ruhusa. Akisema la, huruhusiwi kumuoa. Nadhani hiyo ni katika upande wa hao, nadhani tuliwaashiria mwanzo na tumesema kwamba tukumbushie katika hili. Swala lingine ambalo ni muhimu zaidi tunaliishi katika jamii sana ni swala la azina wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru na atuepushe na zina.
Atuepushe. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Swala la kuzini,
Astaghfirullah.
nadhani hapa kuna masala mbalimbali ambazo tunatakiwa kuziangalia.
Kuziangalia.
Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kwamba azani la yankihu illa azani, mzinifu mwanamume haoi isipokuwa mzinifu mwenzake au mushrika.
Zani. Mwanamume mzinifu mwenzake mwanamke.
Lakini aya ikasema wa hurrima dhalika ala almu'minin, kwamba mu'min kumuoa mzinifu ni haramu.
Hala almu'minin.
Hii ni kwa mujibu wa nini? Wa aya.
Kabla hatujaingia katika masala hii, inabidi tuangalie masala namba moja. Masala namba moja ni kwamba ukizini na binti, swali linakuja kwamba zina inakuwa ni sababu ya kuto kumuoa mama wa uliyezini naye au la? Kama tulivyosema katika ndoa,
Ndoa unapomuoa binti, mama yake ni haramu kwake
unapomuoa binti huruhusiwi kumuoa mama yake. Swali linakuja kwamba umezini na binti, sio masala shar'i, yani hujamuoa bali umezini naye.
na binti.
Swali linakuja kwamba umetaka kumuoa, umetaka kuoa, unaweza ukaenda kumuoa mama yake au la? Nadhani hii ni masala ambayo inatakiwa iwekwe wazi.
Ndio.
Katika masala ya zina almashhur ni kwamba ni kama vile vile masala ya nini? Taban tunaposema almashhur haina maana kwamba Uislamu
Umeshuhurisha zina.
umeshuhurisha zina. Hapana. Zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila, msikurubie zina.
Fahishatan wa maqtan wa saa sabila.
Nadhani tumeashiria sana katika vipindi vilivyopita kwamba aya inazungumzia kukurubia zina, kuisogelea zina, sio kuzini, kwa sababu hii haya ndio ambayo yanayopelekea katika nini?
Ndio. Si kuzini kwenye muqaddimat, ndio.
Katika zina. Taban aya inaposema kwamba kuisogelea zina haina maana kwamba kuzini kwenyewe sio haramu.
Ndio.
Hapana. Kama yale mambo ambayo yanayokupelekea zina, muqaddimati zina, ikiwemo kuangalia kwa kutamani, ni moja katika mambo ambayo yanapelekea nini?
Muqaddimat ni muqaddimat.
Mtu kuzini. Sasa kama haya mambo ambayo yanampelekea mtu kuzini yameharamisha, itakuwaje zina? Kwa hivyo zina inakuwa ni mara mbili, ni zaidi. Yani inakuwa ni zaidi kuliko kunini? Kuliko kuangalia. Kwa hivyo Uislamu umekataza kuangalia mwanamke kwa kumtamani, kwa sababu kuangalia kwa kumtamani na kukodoa kodoa macho ndio kunaweza ukapelekea mtu kufanya nini? Kuingia katika nini? Katika zina. Ndio maana Uislamu kaweka mpaka. Kaweka nini? Mpaka. Kwa sababu ndio maana katika fiqh tukaambiwa kwamba kuna kuona na kuna kuangalia. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuona, mimi nipo zangu njiani napita, ghafla namuona mwanamke mbele yangu. Kama unavyojua katika jamii zetu michanganyiko.
Ndio.
So, mimi hakuna hijabu inayozingatiwa.
Hijabu haizingatiwi sana.
Mimi nainua macho hivi ghafla naona mwanamke mbele yangu. Hii inaitwa ni kuona.
Ndio.
Hii sio tatizo.
Ndio.
Shida ni nini? Shida ni kuanza sasa.
Kuangalia.
Unaanza kuhesabu kimoja baada ya kingine, mashaallah.
Kuangalia.
Unaanza kuangalia kiungo kimoja baada ya kingine, unaanza, hii ndio haramu.
Baada
Kwa hivyo jicho la kwanza halina shida, lakini moja kwa moja inabidi uweze kujizuia sasa usiingie katika ile hatua ya pili ambayo itakayokuingiza katika haramu.
ya pili.
Kama tunavyojua kuna baadhi ya vijana katika jamii zetu haishii tu yeye kuangalia, bali anamwambia na mwenzake, unaona kitu hicho, wanaanza kuonyeshana.
Anamuonesha.
Na ndio maana hapa tukasema kwamba ndio maana Uislamu ukasisitiza kuwa wanawake wajistiri, kwa sababu mwanamke unapofanya mambo ambayo yatakayompeleka mwanamume katika zina na kutamani, pia nawe pia unapata dhambi.
Ni sehemu ya
Haina maana kwamba mwanaume ameziwiliwa tu kuangalia basi yeye ndio amepata dhambi. Hata wewe mwanamke kwa kuvaa nguo zenye kuonyesha, nguo nyepesi, nguo ambazo zinaonyesha maumbo yako pia ni nini? Ni haramu.
haram.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaambiwa kwamba moja katika sihamu shaitani, moja katika ile mishare ya shaitani ambayo anawavuta nayo watu katika haramu ni wakina mama, ni wanawake. Wanawake kama hawa ambao wasiofanya nini? Wasiochunga hijabu na nguo ya Kiislamu na vazi la Kiislamu. Kwa hivyo wakina mama pia wajitahidi wavae, kwa sababu kuna watu ambao fi qulubihim marad, wala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad.
Mara.
Yani kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya vijana, hususan vijana, wazee sio sana, kwa sababu ingawaje kuna wazee vijana sasa hivi hilo tusije tukanini, lakini wazee sio sana.
Ndio.
Kikawaida huwa ni vijana ambao wanaingia katika hii mitego kwamba kuna kijana ukiachia tu mbali nini umbo la mwanamke, umbo la binti, yani bali hata sauti. Mashaallah, kuna wanawake wanajua
Ndio, ndio.
kuzikoroga zile sauti zao, anajipandisha na ishusha mpaka kijana na kwa hivyo kuna vijana mpaka sauti pia inakuwa shida. Ndio maana Qur'ani ikasema wala takhda'na bilqawli, msizilegeze sauti zenu, fayatma alladhi fi qalbihi marad. Ikafikia hatua wale ambao wana maradhi, yani maradhi ya kutamani tamani, kupenda penda, akiona tu kidogo sauti tu kidogo. Kuna wengine kama alivyotukulia mwalimu wetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi, anasema kipindi wapo Hauza, wapo Najaf wakiwa bweni, kuna mwanafunzi mwenzao alikuwa naye, alikuwa hatoki nje.
Ndio.
Sasa yule mwanafunzi inshallah la
Shekhe, tupumzike kidogo. Samahani nimekukata. Naam. Naam, mpendwa mtazamaji, tunarudi baada ya muda usio mrefu, usiende mbali. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili na mwisho ya kipindi chetu hiki Familia kwa Mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtukufu Mtume. Jina langu ni Hassan Roki, kama ilivyo ada na kawaida, naye mgeni wangu ni Sheikh Reihan Yasin. Sheikh, kabla hatuja kwenda katika mapumziko tumekukatiza, ulikuwa unaelezea kisa.
naam. Kuna mwalimu wetu wa fiqhi, Mwenyezi Mungu amhifadhi na ampe umri mrefu, alitunukulia kwamba kipindi wao bado wapo bweni, bado ni masharubaro, bado ni vijana na barobaro wanaita wako.
Ndio. Ndio. Mm.
Kuna mwenzao, mwanafunzi mwenzao, rafiki yao, alikuwa wakitoka nje labda ule muda wa mapumziko wameruhusiwa kwenda masokoni, kwenda huku kununua hiki na kile, yeye alikuwa hatoki, alikuwa tu anaagiza, niletee hichi, niletee hichi.
Mm. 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 Nitekile. Mm.
Sasa wakamuuliza, wewe muda wote upo ndani, sasa labda pengine labda ni ibada nyingi nini?
Mm. Mm.
Akasema hapana.
Cha Mungu. Mm.
Akasema kwa nini sasa watu wanakwenda kupumzisha akili, labda kwenda sehemu kubadilisha hali ya mazingira, kwa nini hutaki kutoka? Akasema bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajua mwenyewe, anajua udhaifu wake.
Si basi. Anajijua mwenyewe. Mm. Mm.
Akamwambia kulikoni ndugu yetu? Akasema mimi shida yangu mimi, yaani ukiachia mwanamke umbo, yani hata ile chadori tukiiweka hapo,
Mm. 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 Mimi nikiona
yani hata ile nguo, ile vazi ya mwanamke, yani ukiacha tu mwanamke mwenyewe, hata ile nguo ukaitungika tu hapo, mimi napata shida.
mimi nikiona nguo ya mwanamke tu.
Sasa naona nikienda sokoni nitakuwa tabu sana.
La ilaha illallah. Wa.
Kwa hivyo ndio wale Mwenyezi Mungu anasema fi qulubihim marad.
Ayo. Subhanallah.
Kwa hivyo shule ilichokifanya baada ya kuwa wamemuona huyu mtu ana mazingira haya, wakabidi tu wamfanyie utaratibu, wakawa wamemfanyia nikah, wakawa wamempa nusra, sababu wakaona sasa huyu hawezi kukaa ndani muda wote.
Naam. Mm. Mm. Awe. Mm. Mm. Hata hawezi akasoma huyo.
Kwa hivyo wakawa wamemsaidia tu, akawa amefanya nusra na akawa ameoa, ndio ikawa pone pone yake, akawa anaweza akatoka, kwa sababu sasa baada ya kuwa ameoa, mwalimu wetu akamwambia, tukamtania, tukamwambia vipi, bado hata ile chadoro ukiona inakuwa shida?
Mm. Akawa anaweza akatoka nje angalau, alhamdulillah. Ndio.
Akasema alhamdulillah, sasa hivi kidogo hali ni nzuri.
Alhamdulillah sasa hivi. Naam.
Kwa hivyo kuna watu ambao Mwenyezi Mungu kawaumba tofauti, yaani kila mtu Mwenyezi Mungu kamuumba tofauti.
Mm. Tofauti.
Kuna mtu mwingine ni mwepesi. Kwa hivyo wakina mama tujitahidi, yaani Uislamu unaposema kwamba wanawake wavae sitara nzuri, wavae nguo nzuri, waweze kujihifadhi, ni kwa sababu kwamba kuto kuvaa vizuri ni sehemu ya kuharibu mazingira ya kijamii na kuwapelekea vijana kuingia katika mitego ya zina, waliyadhu billah.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Na hii ndio hali ambayo tunaishi sasa hivi. Imefikia hatua sasa hivi kama alivyotabiri al-Imamu Ali katika maneno yake akisema kwamba itafikia wakati kwamba mu'min ataonekana ni mshamba.
Ndio.
Leo hii imeonekana kwamba kama huna girlfriend au binti hana boyfriend, inaonekana kwamba ni ushamba.
Ndio. Mashamba. Oh, unaishi maisha, unaishi dunia gani wewe? Ndio.
Unaishi dunia gani? Yaani imefikia hatua kijana ikionekana kwamba ni kijana, mazingira haya au ulimwengu huu haujui maswala,
Mzazi atakayekemea jambo kama hili, huyu pia tuna wakati.
amepitwa na wakati. Sasa hivi ulimwengu utandawazi bwana. Kwa hivyo imefikia hatua sasa leo hii yule mtu ambaye au ile familia ambayo ni familia ambaye inashikamana na mafunzo ya Uislamu imeonekana kuwa ni familia iliyopitwa na wakati. Lakini mbaya zaidi ni pale ambapo zinaenea kampeni katika jamii, wale wakina mama au wale mabinti ambao wanavaa nguo nzuri na kuvaa yale mavazi ambayo ni ya Kiislamu wamekuwa wanaonekana kwamba ni washamba, ni wanawake ambao waliopitwa na wakati, wanawake wanaaibisha jamii, jamii sasa hivi imeendelea. Imekuwa maneno ya namna hii. Mimi nataka tu kuashiria na usia wangu kwa mabinti kwamba wasisikilize maneno ya namna hii. Haya ni maneno ambayo hayatoki isipokuwa ni katika kinywa cha sheitani. Shaitan kama tunavyoambiwa kwamba kuna majini na watu.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo hawa ni wale junudu shaitani ambao wanataka kueneza katika jamii, kuhakikisha kwamba jamii yote inakuwa inafuata la ta'budu shaitan
Lakum aduwwun mubin.
innahu lakum aduwwun mubin, kwamba msimfuate shaitan, msifuate khutuwati shaitan, nyayo za shaitan, kwani shaitan amekuwa ni nani?
Ni adui mkubwa kwenu.
Amekuwa ni adui mkubwa kwa binadamu. Kwa hivyo moja katika kampeni ambazo zinazotumika ili uonekane kwamba ni binti wa kileo, uvae kinguo cha kubana, uvae kinguo kifupi. Leo hii mashaallah Wachina wamejaa kwetu, sasa imekuwa madawa sasa hivi yamekuwa yanafanya kazi.
Ndio.
Binti anakwenda anabadilisha maumbo yetu, maumbo yake. Lengo ni nini? Kwenda kuwashawishi vijana na kuwavuta vijana waingie katika zina, waliyadhu billah. Kwa hivyo mwanamke kama vile ambavyo kijana hatakiwi kuangalia, kwa sababu kumwangalia mwanamke kwa kumtamani, sio kuona, kuangalia tunasema, ambao kutakupelekea wewe kuanza kutamani, hiyo pia ni nini? Ni haramu. Vile vile hata binti pia anatakiwa ajiweke katika mazingira ambayo yatamhifadhi na kumweka, na ndio maana Qur'ani imetueleza kwamba wasioneshe mapambo yao. Wasioneshe mapambo yao kama tulivyozungumza na kama tutakavyokuja kuashiria kwamba mwanamke anatakiwa kujipamba kwa ajili ya nani? Ya mume wake tu. Imetokea binti ameamua ajipambe, ajiweke katika mazingira mazuri, avae niqab ili asiweze kuonesha mapambo yake kwa watu wasiokuwa wanamume zake, kwa watu wasiokuwa halali yake. Kwa sababu ile hali inaweza ikawapelekea katika nini? Kwa sababu wewe unajipamba, unajilemba uonekane katika mazingira mazuri ili iweje? Inawezekana naam, wewe unataka uonekane katika muonekano mzuri kwa ajili yako wewe kama wewe, lakini kwamba mwingine pia hajui hilo, ataanza kukutamani, ataanza kuingia katika nini? Katika haramu. Lakini pia utakapoanza kufanyiwa mambo ambayo si mazuri, usije ukalaumu, jilaumu mwenyewe nafsi yako, kwa sababu wewe ndio umetengeneza mazingira hayo, ndio umeweka mazingira hayo ya kuanza kutamaniwa. Kwa hivyo mabinti wawe multazimat, washikamane na yale mafunzo na ile hukumu za Kiislamu, lakini pia vijana pia wajitahidi kwa kadri ya uwezo waweze kuepukana na hali hii ambayo itakayoingiza katika zina. Kwa hivyo zina katika Uislamu ni jambo ambalo ni haramu na halitakiwi.
Ni haramu.
Lakini sasa tunaanza kujadili kwamba imetokea kijana kazini na binti.
Na binti
Kwa hivyo tunasema kwamba ile zina inamuingiza katika ule mkumbo wa haramu ambao tulioutaja, ambapo mama yake binti hawezi kumuoa, tayari anakuwa ni nani?
kwamba mama yake binti hawezi kumuoa akwenda na huyu binti hawezi kuolewa na baba yake huyu mvulana.
Ni haramu kwake kwa sababu ya ile hawezi kuolewa na baba yake na yule kijana, kwa sababu pia alishaingia katika nini? Ilishakuwa tayari ni nani?
Na hukumu ya mkaza mwana, japo kwa haramu.
Ahsantum. Japo kwa haramu, japo kuwa ni kwa haramu, lakini anaingia katika ile nini? Katika ile hukumu. Ama kijana na binti wamezini, wanaruhusiwa kuoana au hawaruhusiwi kuoana? Kama tunavyojua katika jamii zetu imekuwa ni maarufu watu kwanza wanaishi wanafanya zina waliyadhu billah, kwanza wanaishi bila ndoa, baadaye sasa wanasema tuende tukafunge ndoa.
Shaaban mwisho mwisho.
Ahsantum, Shaaban. Lakini kwa bahati mbaya Shawwal inakuwa ni talaq maal asaf. Na yote tutakuja kuyafafanua kwa undani zaidi kwamba Uislamu mna msimamo gani juu ya ndoa kama hizi.
Tutakuja kuashiria ndio.
Swala la kuzini waliyadhu billah, imetokea bahati mbaya kijana amezini. Kuna kijana ambaye amezini baadaye akatubu, akatubia, na kuna wengine ambao la wanakwenda tu hivyo hivyo, wamezini lakini baadaye wakaamua wafanye nini? Wafunge ndoa. Je, hili linaruhusiwa au haliruhusiwi? Katika fiqh ya Kiislamu Nadhani kuna mkanganyiko kidogo baina ya wanazuoni hususan katika sisi na Ahli Sunnati wal Jamaa kwamba anaruhusiwa kuoana au haruhusiwi.
Wal jamaa.
Kuna baadhi ya nadharia zinasema kwamba watenganishwe kwanza kwa muda fulani. Kwa nadhani kwa upande wa madhhab Ahli Sunnati wal Jamaa, sisi kwa upande wetu ni makruh kumuoa binti ambaye ni mashuhura tu bizina, ambaye ni maarufu, kawa maarufu katika jamii kwamba ni mzinifu.
Mashhura tu bizina,
Binti wa namna hii ni karaha kumuoa kisheria, bado ni nini? Ni karaha. Yaani binti kajulikana katika jamii, na sio binti tu, hata kijana ambaye anajulikana kwamba ni mzinifu bado pia ni makruhu, ni karaha kumuozesha, sababu kajulikana kuwa ni nini, isipokuwa binti huyu ambaye ni mashuhuri au kijana, iwapo itathibiti kwamba ametubia,
Ni kijana ambaye anajulikana kwa ni mzinifu, njia zake amezibadilisha, amejuta, anaonekana.
amejuta, ameonekana kwamba ni kijana akabadilika, mwenendo wake umebadilika, hapo ndo tunaweza tukafanya ile karahia inaondoka. Lakini kuna baadhi ya wanazuoni wamekwenda kwamba wamekwenda hata katika hurma, kwamba kumuozesha pia wamefikia katika nini, katika hurma. Lakini mashuhuri ni kwamba ni makruh, kwamba imekuwa ni karaha kumuozesha kijana wa namna hii au binti wa namna hii pia ni yani, tunazungumza karaha, yani laisa, yani si swala zuri kumuonesha, kwa sababu matokeo yake itakuwa nini? Matokeo yake itakuwa ni shida kwa binti huyu au kwa kijana kwa kijana yule, kwa binti yule, kwa sababu atakuwa anasumbuliwa. Amekuwa ni binti ambaye amekuwa ni maarufu katika jamii, kesho atakuwa ananyoshewa vidole, umeoa binti ambaye ni msherati, ambaye hivi na hivi, kesho kutwa yule ambaye labda alikuwa kizini naye atakuja, atakuwa anafanya.
Ndio, ndio, ndio. Takuja ndio.
Kwa hivyo ni hali ambayo inaweza kuleta hali ya usumbufu katika maisha katika maisha ya nini, katika maisha ya ndoa. Isipokuwa kama wanasema kwamba kama itathibiti kwamba ametubia hapo, na ndio maana Qur'ani ikasema kwamba illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat.
Hasanat.
Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotupenda waja wake. Yaani mtu umefanya madhambi, sio tu zina, madhambi mengine. Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba yule ambaye aliyetubia na akarejea kwa Mwenyezi Mungu, basi kama atakuwa ametubia na akafanya mema, basi Mwenyezi Mungu huyabadilisha yale mabaya yake, yale madhambi yake kuwa mema. Yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, kwamba yale mabaya yao, yale madhambi yao Mwenyezi Mungu anayabadilisha yanakuwa ni mema, lakini kwa sharti moja, atubie.
Hasanat.
Na kama tunavyojua tauba nayo pia ina masharti yake, lakini pia namba mbili, afanye mema, yani awe tayari, kwa lugha yetu tunasema awe tayari kubadilika, aachane na ule uchafu aliokuwa akiufanya, aingie sasa katika nini, katika kufanya yale mema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataka yafanyike katika jamii.
Masharti yake. Ndio. Ndio.
Mtu wa namna hii, wanazuoni wanafukaha zetu wanasema maadamu ametubia basi haina shida kufanya nini, kuweza kumuozesha. Lakini maadamu hajafanya toba, basi ile karaha inabaki iko pale pale. Na hapa pia si vibaya tukanukuu baadhi ya riwayati mbalimbali ambazo kwa kweli zinaashiria swala hilo. Kuna bwana mmoja katika Abi Basir alimuuliza al-Imam Sadiq alayhi salam, qala sa'altuhu an rajulin fajara bimra'atin thumma bada lahu an yatazawajaha.
Naam.
Alimuuliza kuhusu mtu ambaye aliyezini kwanza na mwanamke, lakini baadaye akataka amuoe.
Akataka kumuoa.
Hapa inakuwaje? Anaruhusiwa kumuoa au haruhusiwi kumuoa?
Tuna dakika mbili Sheikh.
Faqala alayhi salam, Imamu alayhi salam akasema halalun, maadamu anataka kumuoa haina shida.
Halalu.
Awwaluhu safah wa akhiruhu nikah. Naam, wameanza kufanya zina wala iyadhu billah, ambayo ni haram, lakini mwisho wake wameamua wafanye nini? Wafunge ndoa. Awwaluhu haramun wa akhiruhu halal. Kwa hivyo wameanza kwa haram, lakini wamemalizia kwa nini? Kwa halal. Haina maana, ninasisitiza pia mwishoni mwa mazungumzo yangu, isije ikatokea ukanganyiko.
Ndio, ndio, ndio.
Uislamu unapiga vita zina na unakataza zina, isipokuwa imetokea mtu kaingia katika mtego huu wa sheitan, kaingia katika zina.
Zina.
Hapa inakuwaje? Ndio Uislamu unatuambia kwamba kama yule mzinifu atakuwa ni maarufu katika jamii, amejulikana katika jamii kwamba ni kazi yake hiyo, basi katika Uislamu ni makruh. Na tumesema kuna baadhi ya wanazuoni wanasema hata ni haramu kumwoa mwanamke wa namna hii.
Makruh. Hurma.
Ama nukta ambayo tutakayozungumzia katika kipindi kinachokuja, azina bidhati ba'al, Kuzini na mke wa mtu, hukumu yake ikoje katika Uislamu? Insha Allah taala tutakuja kuijadili katika kipindi kijacho.
Asante sana Sheikh. Na mpendwa mtazamaji, kutoka katika meza hii ya kipindi cha ndoa au familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, hatuna budi kukuaga. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu Sheikh Raihan Yasin. Fi amanillah, hadi wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotoa tawfik na ruhusa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.